Hii ni Perfect TV Online na mtangazaji wako ni mimi Ako Perfect. Instagram ni Ako Perfect_444 na Twitter ni Ako Perfect_444. I hope uko poa na unayo fresh kabisa na kazi zako za utafutaji wa kila siku, na Mungu anakubariki, unaendelea kupata riziki yako kwa nafasi yako uliokuwepo nayo. Leo katika Perfect TV Online tunaye Diamond Platnumz tukimzungumzia kuhusu mambo ambayo ameweza kuyafanya na Mtanzania yote yule hajaweza kuyafanya katika Bongo Industry. Diamond Platnumz tukumbuke kwamba ni msanii ambaye ni mkubwa sana Tanzania, na ukiwataja wasanii wakubwa Bongo na Afrika kwa ujumla huwezi kukosa kumtaja Diamond Platnumz. Tukumbuke walitoa listi ya wasanii 10 bora Afrika. Diamond alitajwa kama msanii namba 3 akitanguliwa na Wizkid pamoja na Davido. Kwa Diamond Platnumz Afrika ni msanii bora wa 3 wa kiume. Tunakuja kuona kwamba Diamond basi ni msanii amepiga hatua kubwa sana na ni role model wa watu wengi. Watu wengi wanatamani kuwa kama Diamond Platnumz, na naamini alipopitia maisha yake ni inspiration tosha kwa vijana ambao bado tunaendelea kupambana katika maisha. Leo hii nayo mambo ambayo ameyafanya Diamond Platnumz na hakuna Mtanzania yote yule katika mziki wa Bongo ameweza kuyafanya. Diamond Platnumz amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kujaza show nje ya nchi, yani kujaza uwanja wa show nje ya nchi. Hii ilitokea kule Sierra Leone, ilikuwa ni gumzo kubwa sana kwa Watanzania na kwa Afrika nzima kumuona mtu ambaye sio raia au mwenyeji wa nchi fulani hivi akienda kupiga show na anajaza uwanja wa mpira. Hata ukiangalia kweli ni kitu kikubwa na ni kitu cha kushangaza sana kumuona mtu mmoja akiujaza uwanja. Na tukumbuke matamasha yanatokea mengi sana na makubwa pia, wasanii wanakuwa ni wengi na yanaweza yasijae, ila Diamond Platnumz akiwa peke yake kama Simba Diamond Chibde anavyojiita yeye, aliweza kufanya hivyo na kuthibitisha kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu vikubwa bila hata ya sapoti za watu wengine. Kitu kingine, Diamond Platnumz tuseme ni msanii ambaye hapewi sapoti kubwa sana na media za nchi hii, yani Tanzania. Diamond Platnumz ni msanii anayesukuma kazi zake akiwa yeye kama yeye, akiwa peke yake, akiwa na wanaye kutoka WCB wakiendelea kusukuma mziki wa Bongo mbele, lakini hapewi support kubwa kwa media zote za Bongo. Ukiangalia msanii mkubwa kama yule inabidi apromotiwe, afanyiwe mambo makubwa, lakini Diamond Platnumz ni tofauti kabisa kama ilivyo hivi, yeye hufanya peke yake. Pia Diamond Platnumz ni msanii pekee Bongo anayemiliki media kubwa ambayo ni Hiti. Hii hapa ni media ya WCB, Wasafi Television na Wasafi Radio, Wasafi Media huko YouTube. Diamond anamiliki hizi blogs na vituo vya habari vikiwa vikubwa sana na vimeanzishwa wakati sio mrefu, vinapambana na media kubwa ambazo zipo na zikuwepo tangu kitambo hicho, lakini Diamond Platnumz ameweza kuingia katika hili soko na kufanya vitu vikubwa kwa muda mchache. Inaonyesha kabisa ni uthubutu, nia na kupambana katika maisha ndio vinaweza kumsababisha mtu afanye kile anachokiweza kukifanya. Lakini ipo shukrani ambayo hutokea kila mwaka kwa wasanii mbalimbali kurudi makwao kufanya show walipozaliwa, kwa maana wamekuja kutafuta, basi wakipata wanarudi nyumbani kuchukua baraka. Hizo hufanywa na wasanii kama Harmonize. Kila mwaka tunajua huenda Mtwara kufanya show ya mwisho wa mwaka, lakini mwaka huu Diamond kwa miaka 10 aliyodumu katika muziki wa Tanzania ameamua kurudisha show yake nyumbani kwao. Hapa tunaona watu kama akina Jacqueline Wolper, watu kama akina Q-Boy, watu wengi wakina Bob Junior. Diamond Platnumz ameweza kuwarudisha katika hii msafara, watu akina Kifesi wote wamejumuishwa katika huu msafara wa Diamond Platnumz kuelekea Kigoma. Ni watu wengi sana wametajwa kushiriki katika hili, ila inaonyesha ni kwa jinsi gani Diamond Platnumz anashirikiana na vijana wenzake na watu wengine ili kupushi mziki, na hili ni jambo ambalo linahitajika kuigwa na watu wengi katika maisha. Ukimwangalia Diamond kwa uwezo wake mchache, ni mtu mbunifu na mwenye akili na mwenye kupambana kujua hiki kinaenda wapi na hiki kinafanya nini. Usiache kunifuatilia, ni Perfect TV Online.